Lilokuwa la kiserikali Jenga Tumaini inayotumikia jimboni Kivu ya Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tangu mwaka 2018 ilizindua kiserikali senta yake nyipya inayopatikana Pakashusha tarafani Kabare. Kwa mjibu wa presidenti wa baraza la uongozi wa shirika la Jenga Tumaini, Dr. Patrick Riziki, jengo hilo lina vyumba vine na misarani. Alisema ya kuwa senta hiyo itasaidia raia na hasa vijana kwa kujifunza kushona mavazi, kujua kusoma na kuandika Kiingereza na hasa kisomo kwa watu wakubwa na kadhalika. Mengi fateni maoni yake Dr. Patrick Riziki wa Jenga Tumaini akieleza katika lugha ya Kifaransa.
Sur l'inauguration de ce centre de formation professionnelle. À ce qui concerne l'historique, Jenga Tumaini est une association sans but lucratif qui travaille à Bukavu depuis 2 ans. Nous faisons des activités sociales dans le cadre de l'éducation. Nous facilitons l'éducation des enfants. Nous avons autour de 80 enfants à Bukavu et ici 18 qui sont appuyés dans le cadre de leur éducation. Nous faisons la formation professionnelle de femmes, surtout défavorisées, pour les aider à devenir indépendantes. Et à cela, nous avons des centres à Bukavu. Nous avons déjà au moins deux groupes de femmes qui ont déjà fini leur formation en coupe-couture et qui ont commencé à travailler. Mais aussi, nous travaillons dans le cadre de la santé. Je suis médecin. Nous avons un autre médecin au niveau de notre ASBL, Dr Tabea, elle n'est pas là pour le moment. Et nous travaillons, nous faisons des activités à l'hôpital d'une manière lucrative. En fait, cette construction ici, c'est pour venir aider la population de Kashusha et les environs à pouvoir accéder à des formations de base leur permettant d'être indépendantes. C'est pour cela que nous sommes venus ici en septembre pour voir les milliers. Nous avons fait une étude de terrain et nous avons vu que la population avait besoin de autre chose que seulement travailler journalièrement dans des champs où peut-être ils gagnent moins. C'est pour cela que nous avons identifié certaines femmes, certains jeunes qui veulent apprendre l'informatique, l'anglais, coupe-couture. Et avec ça, nous allons commencer. Mais les idées sont grandes. Nous pensons que après, il y a d'autres formations qui vont venir dans d'autres constructions. Cette maison que vous voyez derrière nous ici nous a coûté un peu de fortune. Et cette fortune vient de contributions de gens, aucun financement. Il y a des amis, de proches de Jenga Tumaini contribuent pour les activités. Et c'est pour cela que nous sommes ici aujourd'hui pour son inauguration. Le coût total le bâtiment a été construit par l'entreprise Together qui est là. Le coût total, c'est de 43 000 euros. Et le matériel qui sont dedans, c'est 12 000 euros total. Donc, je peux dire aux alentours de 60 000 euros. Moins la clôture qui nous a coûté 23 500 euros. Donc, au total, plus tout, je peux dire 80 000 euros. Moins le terrain. On a choisi Kashusha. Pourquoi? Parce que c'est parmi les territoires où il y a aussi la pauvreté. Ça, c'est la première des choses. Deuxièmement aussi, il y a l'espace. Parce qu'on ne pouvait pas trouver un tel espace à Bukavu ou faire un tel centre. Ça aussi. Et troisièmement, la population, les autorités locales nous ont accueillis. Ils ont posé les problèmes et ils nous ont accompagnés aussi. Et voilà que nous sommes. Le message à la population de Kashusha, c'est de leur demander de prendre ce projet comme les leurs. En fait, si ils ne le prennent pas comme les leurs, tout peut s'abîmer demain et nous tous, nous allons perdre. Donc, c'est d'abord s'accaparer le projet, protéger ce qui est ici. Il y a un grand investissement qui vient d'être fait ici et nous aimerions que cela soit protégé. Ça, c'est un. Deux, on ne saura pas prendre tout le monde. Il y a déjà beaucoup de demandes, mais nous allons y aller en échelon. Et que donc, ceux qui ne seront pas pris pour le moment, ils peuvent toujours attendre, patienter. Et je pense que le deuxième tour, ils auront de place. Donc, nous demandons vraiment de venir ici. Nous aurons une sentinelle, mais la porte sera ouverte pour tout le monde, pour des suggestions, pour venir passer leur temps, pour venir apprendre. Et nous pensons que ça va aller. Pour notre association, nous, au niveau de la coordination, nous sommes tellement fiers d'eux. Nous les remercions et nous remercions leur engagement. Ils travaillent gratuitement, volontairement. Le principe humanitaire n'est pas tellement un mot à expliquer dans les pays où on peut dire pauvre, mais Quand même, ils se donnent à travailler et nous sommes fiers d'eux et nous pensons que nous allons faire de grandes choses avec eux. Nous voulons prendre vraiment les standards, c'est-à-dire si on pouvait aller au max, sans tenir les standards, nous pouvons aller jusqu'à 60 personnes. C'est 200 mètres carrés la maison. Mais pour le début, nous allons avoir 15 femmes dans la formation en coupe couture, 10 jeunes dans la formation en anglais et 10 dans la formation en informatique. Cela fait chacun une machine et en coupe couture et en informatique. Ça donne aussi la qualité. Et après 6 mois, nous allons évaluer comment ça a donné pour voir est-ce qu'il faut diminuer toujours ou il faut augmenter. Parce que pour nous, c'est pas le nombre qui compte, mais c'est la qualité aussi.
Alikuwepo kiongozi wa kijiji la Kashusha Bwana Mfungizi Gregoire. Katika masemi yake ameshukuru shirika la Jenga Tumaini na ameahidi kuhimiza raia wa mahali ili walinde vema senta hiyo itakayosaidia kijiji chake kuweza kupata sifa nzuri na kuelimisha raia wa mahali na kando kando. Raia wa mahali waliohudhuria sherehe waliweza kufurahishwa na namna gani kijiji chao cha Kashusha kiliweza kupata bahati ya kuchaguliwa ili kuweko kwa senta hiyo itakayowasaidia kuweza kujua mambo mengi, hasa ile ya kompyuta ambayo siku nyingi walikuwa wakingojelea.
Mimi sasa vile mkazi wa huku Kashusha naweza kuambia viongozi wenye kuongoza mahali hapa centre de formation waendelee juu zamani hatukuwa najua kama mtu anaweza pata fasi anaweza jifunzia coupe couture wala ingine ufundi fulani. Na kwa leo ninashukuru sana kuona tunaweza ona hii maendeleo inaweza kufika hapa kwetu Kashusha. Tailinda kwanza kwa upendo na kuheshimia wakuu viongozi. Naweza penda iendelee, hata ujenzi iendelee. Na hii ujenzi itatuma na sisi tunabadilika na kubadili maisha zaidi kwa watoto wetu wenye kuzaliwa kwa hizi masiku na waje na jeunesse.
Tunashukuru sana kwa Mungu kwanza, pia tunashukuru kwa yule alipata maoni hii, sababu imeonekana kuwa aliongozwa na Mungu kuleta senta hii mahali hapa kwetu. Hii senta itatusaidia sana zaidi kwa vijana wetu ambao wamoja wanamaliza masomo lakini wanakuwa na haja ya kujua ufundi ambao uko sasa. Teknolojia inaonesha watu wengi kwamba ndiyo njia moya ya kushinda maisha. Zaidi tumesikia kwamba kwa kazi za mikono ambazo zitakuwa mahali hapa kutakuwa informatiki. Na jeunesse yetu hata masomo zetu ambazo zimekuwa huku zinakuwa na besoin ya ile informatiki. Tunasikia kama kutakuwa ufundi mwingine wa mikono kutengeneza vitu fulani fulani na kushona nguo ambazo wazazi wengi walitamani kufundisha watoto wao ile ambao hawakupata neema ya kuendelea, na imekuwa njia moja ya kusaidia wale watoto zaidi binti zetu na mama zetu. Sa vile ahadi yetu kwa viongozi wa senta hii, tutajikaza tutumike nao mkono kwa mkono zaidi kwa kusutenire kila maaksio ambazo zitakuwa ndani ya senta hii. Tutakuwa tayari kukolabore na wale waongozi wa senta hii. Nyuma ya ile wakati watakuwa wako mobezwe ya population, ninaahidi kwamba tutakuwa tayari. Sasa mimi ni mwanamemba wa CVD, ni tunaahidi kwamba tutajikaza kusensibiliser population wakamate hii kitu sawa vile kitu yao binafsi, sababu ambayo imekuwa installé mwingine yetu ni yetu kwanza, ndio wa premier bénéficiaire. Ndio ahadi yetu ile.
Kwanza nashukuru watu waliowaza kutuletea centre kama na hii kwa village yetu ya Kashusha. Hii centre wanaita centre de formation professionnelle mradi wa Jenga Tumaini. Tunashukuru sana wafadhili wetu, watu waliowaza. Kazi yetu sisi viongozi wa mwingine hii, kwa kuona kisi tumeshukuru sana kazi yenyewe Jenga Tumaini imetuletea huku. Tumeahidi na tutaendelea kuifanya kuprotéger centre hii kwa sababu ni kumanufaa ya vijana wetu. La jeunesse c'est l'espoir de demain. Kazi yetu ni kusécuriser hapa, nitamobiliser population yangu, kila mtu afanye sécurité juu ya hii mwingine, yani akuwe aner wa hii centre yenyewe iko hapa. Maana kama haiko vile tutakuwa sawa vile hatushukuru watu wenyewe wanakuja kutusaidia huku kwa mwingine wetu wa Kashusha. Wakituletea kitu na sisi wenyewe tukue waharibifu wa kile kitu, yani hatukukikamata na sérénité, Au hatukamate na nguvu. Ndio maana tuko obligé mie na population yangu yote en particulier et pourquoi pas généralement groupement ya Miti tusécuriser hiki kitu, kwa sababu hiki kitu hakitasaidia tu Kashusha, lakini kitasaidia pia Miti na chefferie na territoire ya Kabare. Watu wenyewe wametuletea hiki kitu, tunawashukuru sana. Atalipoke tunakosa namna gani ya kumanifester shukurani zetu kwao. Isikuwe tu leo na isikuwe tu kwa village tu ya Kashusha wala groupement ya Miti, ikuwe kwa ingine inchi ya watu wasiojiweza. Najua kama katika nchi yetu ya Kongo niveau ya maisha yetu ingali chini sana, lakini hiki kitu kitaendelea kurelever uchumi wa village yetu. Yani tunawashukuru sana na wasichoke, wakikutanana na magumu wanakuja wanatuona, tunazungumza sisi sote.
Tuwe na shukuru kuisikia na mimi na kuiona, kwa sababu ni kituo cha mzuri sana juu ya wamama. Wamama hapa Kashusha ntukaa banazidi kushinda mkiwanja, habana kazi na wanahitaji wapate kazi, bajifunze kushona, bajue nabo elimu ni kidogo inaweza ingia mkichwa yao kusudi wasaidie, lakini wanakosa njoo namuna. Lakini Tumaini, jengo Tumaini itaweza kuwasaidia sana juu kufatana na wamama bafie mere zaidi banala mwenye quartier banahangaika sana kwa kukosa kazi. Mimi mwenyewe nabafuata, mimi nabauliza njoo kazi yote mnaishi hapo hapa Kashusha, bananijibia sasa shangazi, juu ndio jina wanaanza kuniita, tushakosa tutwende wapi na tufanye nini? Kwa bafie iko diplômé lakini habana kazi, habana kitu hata kimoja cha kuwasaidia. Ndio maana na mimi nasikia nashukuru Mungu kabisa kuona hii masomo mtatia hapa, hii formation mtatia hapa itawasaidia sana tena sana, itawafungula akili na mwangaza. Juu iko sawa, iko mugiza. Juu wakati walijenga hapa, mimi niko pale kunyumba, kwa nasema batatutulia nini pale, batusome batuyalishe pale, juu tunatesekea mwingine. Sasa mjikaze, msihangaike, muombe Mungu. Hivi baba pastor analeta hii mwangaza mwingine, njoo kuisirimusha, njoo kufungula watu wote macho. Na inafaa mkuwe na macho ya wazi na mjikaze, msihangaike sana. Bakanijibia sasa, lakini shangazi, tunaweza furahi sana. Ni masomo gani na tulisikia kaya kuko bakushona manguo, kuko bakuandika, kia tuyajua nini njoo pastor atatia pale. Ndio maana kwa siku ya leo hivi walipana hii nani mwangaza usema baoneshe watu wote kama ndivyo vitakuwa. Tunasema asante sana na wapate nguvu. Mtoto Patrick, Dr. Patrick kazi analetea wamama au mwingine ya Kashusha. Maana yake atafungula watu wote. Saa hata mimi mama mwenyewe natoa Bukavu. Na mimi nasikia niko bien. Na mimi nasikia hapa kwa niko nenda mimi hata watoto wangu Bukavu. Ingawa kama naweza nikubalie. Bakwe waangalie na gisi mwangazi. Linda centre hii kabisa ni kuwa na security ya watoto wetu. Babijana wetu biko mwa quartier ndio. Buko baguruguru fataki mimi naonaka, lakini biko na amani, banaanza kuingia mwa lupango, wanaikala oserie. Unasikia wanaikala pastor wanaita, wanaikala wanaongea, utupatie kazi. Kweli watoto wanasema ndio, na sisi tunaweza furahi. Kuko ba diplômé ba garçon wanalo mwa quartier, lakini kazi ya wapi? Bote iko baidi hapo kwa mpango yake. Alibakamata wote, hakuchagula nao wapi na palileta tu groupe mke msaidiane baide maso, ba maso, ba papa, bazee wote waliingia mwa lupango. Tukasikia na sisi tukatosheka. Banaanza shinda kanju mle muchiwe. Mapombe zao za kahogwe juu. Kuna kutana ba jeune garçon. Anataka biko ba intellectuel, lakini wanashinda mupombe. Magharibi nene anaanza enda anaanka mbarabara. Sa mwizi banamkamata mwizi sifaki sina hiyo agisi wanaishi kwetu Goma banamuua. Tunishona wenyewe waliua na hakufaa kitu shuti ya bulevi. Ndio maana nashukuru Mungu sana sana kwa hii kazi ya siku ya leo yenye daktari anafasiria na mwenyewe alikuwa na masikio ya kusikia. Alisikia na chef de village gisa alisema de groupement gisa alisema, mimi nisikia inanijaza moyo na inanipatia nguvu na courage. Na mimi sasa hivi niko huku na mimi nasikia niko na kifukutu pale kwangu juu security kwa mwe mwingine, na mimi nasikia naweza kunichunga mimi mwenyewe na mimi kufuatana mimi mtu wa Bukavu.
Kwa habari tunazo, shirika Jenga Tumaini inakuwa na lengo kubwa kurahisisha maadhibisho, kumrudishia raia matumaini na hasa kuweza kumpatia fursa ya kutayarisha maisha yake ya kesho.
Nilipenda ni présenter société yetu ambayo ilifanya hii kazi. Société inaitwa kwa jina ya Tugeza. Société Tugeza ina wamemba wengi sana, Na wamoja wako hapa, nilipenda mmoja mmoja akifika comme ça tuwaone. Wa kwanza ni architecte Ziblo, yeye ni directeur technique wa maison, yaani mkiswahili sijue yeye ndio anaangalia mambo ya ufundi, voilà, mambo ya ufundi. Dawa problème ya lugha, lakini tutajitahidi tu. Anaangalia donc kifundi. Tunakuwa na ingénieur Vainqueur, naye ni directeur financier, c'est-à-dire anaangalia mambo ya pesa, ya uchumi, voilà, ya uchumi. Na tunakuwa pia na ingénieur Victoire, yeye anakuwa donc adjoint wa directeur technique. Voilà un peu na équipe iko kabisa kabambi sana. Isaac ambaye alitusaidia pia kwa kazi ya kujenga clôture. Je pense il peut aussi accrocher. Ah, merci. Voilà. Kusema kwanza aksanti kwa Jenga Tumaini. En tout cas tunasema asante sana, maana waingénieur wako wengi sana Bukavu, waingénieur wanayala, hata hapa Kashusha kuko waingénieur wengi sana, lakini kuona Jenga Tumaini ni nadhani njo ya kwanza tunawajengea na kuona walitupatia confiance, hata kama walikuwa hawayaona hata fasi ambapo tunajenga, lakini walitupatia ile confiance na wakatuchagula mu baingénieur bote banayala Bukavu, banayala Kashusha, banayala sijue wapi, choix yabo ikaanguka kwetu. Tunasema asante kabisa, na plus particulièrement pasteur pia Dr Patrick. En tout cas Mungu awabariki sana. Kunakuwa mafasi yenyewe unaweza fika unaenda jenga, lakini wakaja wata kupermettre kujenga, mafujo, ma dérangement saa yote, mabwizi manini, alors inakuempêcher kutumika kazi gisi inafaa kuitumika. Lakini hapa antuka tulikuwa sawa tu watoto wa hapa Kashusha. Antuka wakaaji walitulea, tulikuwa tuko tunakula hata mabishogolo hapa, tunakula bishogolo, tunakula mihindi hapa ya kuchomewa, ya kutokoteshewa. Antuka tulilelewa mzuri na wakaaji, na tunasema asante kabisa kwa wakaaji kwa ile mmefanya. Basi tunashukuru kabisa kwa wote. Tunashukuru pia kiongozi wa makazi, pasteur alimuprésenter ni Luska. C'est vraiment un bon technicien, ni mtu mwenye alitusaidia sana sana tena sana. Wakati ambapo hatukukua, tulikuwa mbingine, yeye alikuwa sawa vile macho yetu. Na mimi nawaza mnaona kitu gisi inashimama, nadhani ukiangalia gisi imechapwa pale na gisi inashimama, ukipima kucomparer utaona iko sani sawa tu kabisa. Iko sani sawa tu. Ni kwa juu ya ufundi wa Luska ambaye vraiment alikuwa baraka sana kwetu na alitumika kazi mzuri, na tunasema Mungu tena ambariki.